رب زدني منك علما وأنلني منك فهما. قم إلى العلم هلما وابتغ المجد مهما، وابتغ المجد مهما. رب زدني منك علما وأنلني منك فهما. قم إلى العلم هلما وابتغ المجد مهما، وابتغ المجد مهما.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مصبر أيوب صبرنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا. اللهم نور قلوبنا بالعلم، وارفع أذهاننا عن درجة الوهم، وحل أخلاقنا بالحلم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. إن شاء الله tutaendelea kama ada na darasa yetu ya leo, tukisoma masala ya saumu, lakini tusome zile za jana, masala ya zaka. Bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun, hiki ni kigawanyo. Yajibu saumu Ramadhana, yapasa kufunga mwezi wa Ramadhani, bi ahadi umurin khamsatin, kwa moja ya mambo matano. Ahaduhuma, ahaduha, moja, ahaduha, si ndio? Imeandikwa ahaduha. Ahaduha, moja hayo mambo matano, bistikmali Shaabana, ni kwa kukamilisha mwezi wa Shaaban, 30 yauman, siku 30. Wa thaniha, na ya pili yake, biruyati lhilali, ni kwa kuuona mwezi mwandamo, fi haqi man, katika haki ya yule ambaye raahu, ameuona, wa in kana fasiqan, ingawa ni mtu fasiq. Wa thalithuha, na ya tatu yake, bithubutihi, ni kwa kuthubutu huo mwezi, fi haqi man lam yara, katika haki ya mtu ambaye hakuona, biadli shahadatin, kwa uadilifu wa shahada. Warabiuha, na nne yake, biikhbari adli riwayatin, ni kwa kutoa habari muadilifu wa mapokezi, Mauthuqin bihi, mwenye kufanyiwa ufungeto. Sawaun, sawasawa, waqaa fil qalbi, kumetuka katika moyo, sidquhu, kumsadikisha ukweli wake, sidquhu, ukweli wake, am la, ama haukutuka. Au ghairi mauthuqin bihi, au ambaye hakufanyiwa ufungeto, in waqaa fil qalbi, kukituka katika moyo, sidquhu, ukweli wake. Wa khamisuha, na ya tano yake, bidhanni dukhuli Ramadhana, ni kwa kudhania kuingia Ramadhan, bil ijtihadi, kwa kujitahidi, fiman, katika yule ambaye ishtabaha alaihi dhalika, limedangamaniza juu yake hilo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun, hiki ni kigawanyo. Yajibu, yapasa, saumu Ramadhana, kufunga mwezi wa Ramadhan, bi ahadi umurin khamsatin, kwa moja ya mambo matano. Ahaduha, la kwanza lake, bistikmali Shaabana, ni kwa kukamilisha Shaaban, 30 yauman, siku 30. Wa thaniha, na ya pili yake, biruyati lhilali, ni kwa kuona mwezi mwandamo, fi haqi man, katika haki ya yule ambaye raahu, ameuona, wa in kana fasiqan, ingawa amekuwa ni fasiq. Wa thalithuha, na ya tatu yake, bithubutihi, ni kwa kuthubutu huo mwezi wa Ramadhani, fi haqi man lam yara, katika haki ya yule ambaye hakuona, biadli shahadatin, kwa uadilifu wa shahada. Warabiuha, na ya nne yake, biikhbari adli riwayatin, ni kwa kutoa habari muadilifu wa mapokezi, mauthuqin bihi, mwenye kufanyiwa ufungeto, sawaun, sawasawa, waqaa fil qalbi, kumetuka katika moyo, sidquhu, ukweli wake, am la, ama haukutuka. Au ghairi mauthuqin bihi, au si mwenye kufanyiwa ufungeto, in waqaa fil qalbi, kukituka katika moyo, sidquhu, ukweli wake. Wa khamisuha, na ya tano yake, bidhanni dukhuli Ramadhana, ni kwa kudhania kuingia Ramadhan, bil ijtihadi, kwa kujitahidi, fiman, katika yule ambaye ishtabaha alaihi, imedangamaniza juu yake, dhalika, hilo. Someni.
Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, hichi ni kigawanyo. Yajibu saumu Ramadhana, kufunga mwezi wa Ramadhani, biahadi umuri khamsati, kwa moja ya mambo matano. Ahaduha, kwanza yake, bikamali Shaabana, kwa kukamilisha Shaaban, 30 yauman, siku 30. Wa thaniha, na ya pili yake, biruyati lhilali, kwa kuona mwezi mwandamo, fi haqi man, katika haki ya ambaye kwamba raahu, ameuona, wa in kana fasikan, na ingawa amekuwa fasiki. Wa thalithuha, na ya tatu yake, bithubutihi, kwa kuthubutu mwezi, fi haqi man, katika haki ya ambaye kwamba lam yarahu, hakuuona, biadli shahadati, kwa uadilifu wa shahada. Warabiuha, na ya nne yake, biikhbari adli riwayati, mawthuqin bihi, mwenye kufanya ufungeto, sawaun, sawa sawa, waqaa fi qalbi, kumetuka katika moyo, sidquhu, ukweli wake, am la, au hakutuka, au ghairi mawthuqin
Someni tena.
Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, hichi ni kigawanyo. Yajibu, yapasa, saumu Ramadhana, kufunga mwezi wa Ramadhani, biahadi umuri khamsati, kwa moja ya mambo matano. Ahaduha, la kwanza lake, bikamali Shaabana, kukamilisha Shaaban, 30 yauman, siku 30. Wa thaniha, na ya pili yake, biruyati.
Fi haqqi man, katika haki ya yule kwamba lam yarahu, hakuona, biadli shahadati, kwa uadilifu wa shahada. Warabiuha, na ya nne yake, biikhbari haqqin, mawthuqin bihi, ulifanyiwa fungeto, sawaun, sawa sawa, waqaa fi qalbi, katika moyo, sidquhu, ukweli wake, am la, au hakutoka, au ghairi mawthuqin, au si kufanyiwa fungeto, in waqaa, ikitoka, fi qalbi, katika moyo, sidquhu, ukweli wake. Wa khamisuha, na tano yake, bidhanni dukhuli Ramadhan, kwa kudhania kuingia mwezi wa Ramadhani, biijtihadi, kwa kujitahidi, fi man, katika yule ambaye kwamba ishtabaha, imefananika, alayhi, juu yake, dhalika, hilo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Leo tuingia masala ya kufunga, na imeswadifu tuko Shaabani na masala ya kufunga nayo pia yako mlangoni. Kwa hivyo tutasoma mambo wakati wake inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun, hiki ni kigawanyo. Yajibu saumu Ramadhana, yapasa kufunga mwezi wa Ramadhani, bi ahadi umurin khamsatin, kwa moja ya mambo matano. Ramadhani ni lazima uifunge kwa moja ya mambo matano haya yatakayofuatia hivi sasa. Kesho kutwa sote insha Allah tutaanza kufunga. Mwenyezi Mungu atupe umri na uhai. Kesho kutwa sote tutafunga insha Allah. Na kufunga kwetu haitoki kwa moja kati ya haya mambo matano. Kila atakayefunga atakuwa amefunga kupitia kwa moja haya mambo matano ambayo tutayasoma hivi sasa. Asema ahaduha, moja ya hayo matano, bistikmali Shaabana, ni kwa kuikamilisha Shaaban 30 yauman, siku 30. Ni kwa kuikamilisha Shaaban siku ngapi? 30. Kiislamu mwezi ni 29 na 30. Kiislamu hakuna 31 na wala hakuna 28. Katika hii miezi mingine hii ya Kiingereza ndiyo iko mpaka 31, na huko mwezi mmoja ambao wakati mwingine humalizika kwa ngapi? Kwa 28, ambao ni mwezi gani? Februari. Kwa hivyo kuna 28, kuna 29 katika hii miezi ya kizungu hii. Kuna 30, kuna 31, si ndio? Lakini katika Uislamu miezi ni 29 na 30 peke yake. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku moja aliudhiwa na wakeze wote mambo fulani. Mtume akawafanyia ila. Ila itakuja inshallah tukisoma huko mbele. Ila ni kuwapa kutomuingilia mke kwa muda wa takriban mwezi, kuwapa kutomuingilia mkeo. Mtume akawafanyia ila iwakeze, na hadithi hii imo katika Bulughul Maram. Ilipomalizika siku ya 29, Mtume mke wa kwanza ambaye alimpitia ni Mama Aisha kutaka kumuingilia. Mama Aisha akamwambia Mtume, ya Rasulullah, umetufanyia ilai mwezi mzima na tumemaliza 29. Mtume akamwambia, innama shahru 30 yawman au 29 yawman, mwezi Kiislamu ima ni siku 29 au ni siku ngapi? 30. Na hii imemalizika na 29. Kwa hivyo Kiislamu tuna 29 na tuna 30. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo humfanya mtu akafunga mwezi wa Ramadhani, humlazimisha mtu kufunga mwezi wa Ramadhani, jambo la kwanza bistikmali Shaabana 30 yauman. Umehisabu hizi tuko mwezi wa Shaabani sisi. Tarehe ngapi leo Shaabani? Tarehe 12, si ndio? Tumehesabu leo 12 mpaka ikafika 29, hatujaona mwezi. Siku ya 30 tukala, baada ya siku 30 ni kufunga, hakuna tena kutafuta mwezi.
Baada ya siku ya 30 hauangalii mwezi. 30 ikimalizika wewe ni kufanya nini? Ni kufunga tu, kwa sababu hatuna nini? 31. Ya kwanza bistikmali Shaabana, ni kwa kuikamilisha Shaabani 30 yauman, siku 30. Iko wazi? Wa thaniha, na ya pili yake biruyati lhilali, ni kwa kuona mwezi mwandamo, fi haqi man, katika haki ya yule ambaye raahu, ameuona, wa in kana fasiqan, ingawa amekuwa ni fasiq. Ya pili ni kuuona mwezi mwandamo. Ule mwezi tukiuona huo una majina matatu takriban. Ule mwezi tukiuona huo una majina mangapi? Matatu. Tukiuona pale mwanzo huwa ni hilalun. Ule mwezi tukiuona pale tunapouona ni hilal. Hilal ni ile tukiuona siku ya kwanza, siku ya pili bado vile vile waitwa hilal, na siku ya tatu vile vile waitwa hilal. Ikiingia siku ya nne mwezi hauitwi hilal, huitwa qamarun. Huitwa nini? Qamarun. Huwa ni qamar, ni qamar mpaka kuamkia tarehe 14 kuamkia 15. Tufahamiana, hugeuka katika qamar huitwa badrun, kwa sababu hapo ndio mwezi huo umekamilika na ndio wang'ara vizuri zaidi. Sasa ya pili ni mtu auone mwezi hata kama ni fasik, itamlazimu yeye afunge. Tujalie, tusipige mifano yetu, inshallah hakuna fasik katika sisi inshallah. Lakini tuseme hawa mabwana barabarani ambao tuwajua, fasik ni yule ambaye yafanya maasi wazi wazi, huyo ndio aitwa fasik. Tujalie hapa barabarani Muislamu mmoja ambaye ni fasik akatufuata hapa msikitini akatwambia, mimi nimeuona mwezi. Hadhiri ya shabab, yeye aliyeuona mwezi, yeye aliyeuona ni lazima afunge, lakini sisi twamjua kwa yeye ni fasik, hatulazimishi nini kufunga. Na ndio akasema biruyati lhilali fi haqqi man raahu, katika haki ya yule aliyeuona mwezi, wa in kana fasikan. Asije mtu pale barabarani matata matata akatwambia nimeuona mwezi, nimeangalia nikauona, nimepanda juu ya nyumba yangu nikauona mwezi. Sisi tukamwambia, lakini wewe shekhe, hali yako ni hii, mlevi mathalan, ni mtu ashughulika na mambo kadhaa ya haramu, kwa hivyo hatuiamini habari yako. Kisha akasema, maadamu maustadhi wenyewe hawakuniamini mimi pia sifungi. Wewe si una yakini umeuona, si ndio hivyo? Yeye maadamu yakini yake ameuona, yeye lazima afanye nini? Afunge. Lakini tuache mtu ambaye ni fasik, tuache mtu ambaye ni matata. Lau yatokea katika sisi, ala sabili mithali, umeuona mwezi na ukaeleza, jamani, mwezi nimeuona, wale uliowaeleza hawakukuamini, hawakufanya nini? Hawalazimiki kufunga, lakini wewe unayesema umeuona lazima ufunge. Naeleweka? Kwa ufupi, mwezi ukiuona wa Ramadhani ya kulazimu wewe ufunge, wale utakaowaeleza wakikuamini ni sawa na wasipokuamini ni sawa, lakini wewe ni lazima ufunge. Wala hautosema maadamu hawakuniamini mimi pia sifungi, tupate madhambi sote. Hapana, wao hawatopata madhambi, lakini wewe unayesema umeuona ndio utakayepata nini? Utakayepata madhambi. Ya kwanza. Ya pili hii tumeiona, biruyati lhilali, kwa kuona mwezi mwandamo, fi haqi man raahu, katika haki ya aliyeuona, wa in kana fasiqan, ingawa amekuwa ni nani? Ni fasiq. Na fasiq tumesema nani? Anayefanya maasi waziwazi. Hakuna asiyefanya maasi, kila mtu hufanya maasi, lakini yule ambaye amefika daraja mpaka haogopi yafanya maasi waziwazi, hata mkisema ndio nini?
Tufahamiana, mimi nitafanya, mtanifanya nini kweli? Sasa huyo ndio amefika daraja nini? Ya ufasik. Lakini haina maana ya kwamba ni sharti mtu afanye. Nani ambaye hafanyi madhambi dunia hii? Kila mtu afanye madhambi, yawe makubwa yawe madogo. Lakini yule anayeyafanya wazi kwa kujigamba, mtu afanya maasiya mnione na kujifakhiri na kujinaki na hamuna la kunifanya, hao ndio tunaowazungumza kwamba nani ni mafasik. Wa thalithuha, na ya tatu yake, bithubutihi, ni kwa kuthubutu huo mwezi mwandamo, fi haqi man lam yara, katika haki ya yule ambaye hakuona, biadli shahadatin, kwa uadilifu wa shahada. Ya tatu ni hii, mwezi wa Ramadhani waweza ukauona, waweza usiuone, kwa sababu mwezi ile siku yake ya kwanza huwa ni mwembamba sana kiasi cha kwamba si kila mmoja mwezi ule huuona kulingana na ule wembamba wake. Tumetangulia kusema ikiwa mwezi umeonekana na mtu ambaye umeonekana, hata kama ni fasik, yule aliyeuona ni lazima afanye nini? Afunge. Sasa tumzungumze yule ambaye hakuona, amekuja tu akaambiwa na mtu kuwa mimi nimeuona. Atakayekuja kuambiwa kuwa mwezi nimeuona na aliyekupa hiyo habari ni mtu mwadilifu, ni mtu mkweli, ni mtu ambaye ni adlu shahada, ushahidi wake una uadilifu, itakulazimu wewe uliyekuja kupewa habari ufunge bithubutihi, maadamu wewe yule bwana wamkubali na amekuja akakwambia habari, basi itakubidi wewe ufunge, kwa sababu wewe mwezi hukuuona, lakini aliyekuja kukupa habari ni mtu mwaminifu. Ielewe kama maneno yangu. Mtu yoyote ambaye amuona ni mwaminifu akwambia mwezi mimi nimeuona, na wewe ukimwangalia huyu mtu ni mwaminifu, hata kama wewe hukuuona usilazimishe ni mpaka mimi niuone. Hapana, si kila mmoja lazima auone mwezi, lakini aliyekuja kukupa habari ni mtu ambaye ni mwaminifu, ni adlu shahada, si fasik. Sawa, itakulazimu ufanye nini? Ufunge. Wa thalithuha, na ya tatu yake, bithubutihi, ni kwa kuthubutu kwake huo mwezi, fi haqi man lam yara, katika haki ambaye hakuona, biadli shahadatin, kwa uadilifu wa nani? Wa shahada. Kwa hivyo mpaka sasa tumesoma tatu. Ya kwanza tumesema ni Shaabani kamilika siku 30. Ya pili tumesema ni yule anayeuona mwezi hata kama ni fasik ni lazima afunge. Ya tatu tumesema ni yule ambaye mwezi utathubutu kwake, lakini utathubutu kupitia kwa adlu riwaya, aliyempa habari ni muadilifu, adli shahada, itamlazimu afunge. Ya nne, warabiuha, na ya nne yake, biikhbari adli riwayatin, ni kwa kutoa habari muadilifu wa mapokezi, mauthuqin bihi, mwenye kuaminiwa, sawaun sawasawa, waqaa, imetuka, fil qalbi, katika moyo, sidquhu, ukweli wake, am la, ama haukutuka, au ghairi mauthuqin bihi, au ambaye hakuaminiwa, in waqaa fil qalbi, kukituka ndani ya moyo, sidquhu, ukweli wake. Ya nne, aliyekuja kukupa habari ni muadilifu kama ilivyotangulia. Aliyekuja kukupa habari nani? Ni muadilifu, ni mtu mkweli. Uwe wa muamini uwe humwamini, takulazimu ufunge. Aliyekuja kukupa habari ni mtu ambaye si muaminifu, hana ufungeto. Ukimwamini itakulazimu ufunge, kama hukumwamini haikulazimu kufunga. Tarejelea haya maneno. Wanasema wenyewe, mtu hata akiwa ni mkweli, mtu hata akiwa ni mkweli haimaanishi ya kuwa hawezi kupitikiwa siku moja akadanganya.
Mtu aweza kama ni mkweli, watu wote wasema mashallah fulani ni mkweli, lakini haimaanishi kwa kuwa yeye ni mkweli hapitikili hata mara moja kudanganya. Na mtu akiwa ni mrongo mrongo mrongo, haimaanishi ya kuwa hakuna hata siku moja akizungumza neno huwa ni la ukweli, haimaanishi hivi. Tujalie mtu ni mrongo mrongo daraja ya mwisho, akaja akakwambia fulani ankufa, na ankufa kweli, utasema ni urongo kwa sababu yeye ajulikana kama ni mrongo? Utasema hivyo? Si ni mrongo, lakini habari aliyotoa ni kweli. Kwa hivyo yawezekana mrongo angalau mara moja akazungumza nini? Ukweli. Lakini pia yawezekana mkweli akateleza siku moja akazungumza nini? Urongo. Haya ni mambo yamkinika, tuishi katika dunia sote tuyajua. Lakini kila mwanadamu huhukumiwa na kile kilichoghilibu kwake. Kila mmoja huhukumiwa na kile kilichoghilibu. Ukisikia fulani ni mrongo, maana yake watu wamemzoea kuzungumza na urongo. Kwa hivyo hataki kuzungumza ukweli, watu wakasema hii habari mpaka tuiangalie tena hii. Na mtu ambaye amejulikana na sifa ya ukweli, watu huwa wamemhukumu na nini? Wamemhukumu na ile mara nyingi, aghlabia. Nyinyi mnaelewa lakini? Naam. Haya, tuje katika masala ya swaumu. Ya nne tumesema ikiwa aliyekupa habari ni mtu anayejulikaniwa kwa sifa ya kuwa ni mkweli, hana sifa ya urongo, ndani ya moyo wako uwe umemwamini kuwa ni mkweli, uwe hukumwamini kwamba ni mkweli, itakulazimu ufanye nini? Ufunge. Tumeelewana nukta hii? Pamoja na kwamba tumesema huyu mkweli aweza wakati mwingine akapitikiwa, lakini maadamu yuwajulikaniwa kuwa ni adlu riwaya, akija akikwambia mimi mwezi nimeuona, umwamini usimwamini, siku ya pili utamka nini? Na swaumu. Na ikiwa amekuja akakwambia mchana na wewe ulikuwa ushakula, kwa mfano saa 4 umekwenda ukatengeza mayai yako, mikate yako, kapiga chai yako ya nguvu, kisha mtu akaja akakwambia lakini mimi jana mwezi nimeuona, na huyo mtu ni adlu riwaya, hautosema basi wacha nimalize leo kula. Hapana, utafanya imsak. Utafanya nini? Utafanya imsak. Ile siku moja utajizuia mpaka jioni ndio ule, pamoja na kwamba ushakunywa chai, kisha baada ya Ramadhani ndio ile siku utailipa, kwa sababu umepewa habari na nani? Na adlu riwaya. Ama atakayekupa habari ni mtu ambaye ni ghairi mawthuqin bihi, haaminiwi. Sasa huyu ambaye haaminiwi, wewe yategemea moyo wako. Ikiwa umemuona ingawaje ni mrongo mrongo, lakini hii ya leo hii anasema ukweli hii, ukiamini kwamba ni kweli, itakulazimu ufunge. Kama hukuamini, umeona ni katika ule urongo wake wa kawaida, haikulazimu kufanya nini? Kufunga. Nafikiri imefahamika hii. Wa khamisu, haya tano yake ambayo ndio ya mwisho, bidhanni dukhuli Ramadhana, ni kwa kudhania kuingia Ramadhani, bilijtihadi, kwa kujitahidi, fi man, katika yule ambaye ishtabaha alaihi, limedangamaniza juu yake, dhalika hilo. Ya mwisho ni mtu afunge Ramadhani kwa kujitahidi. Mwezi hakuona, hakuna mtu mkweli aliyekuja kumpa habari, na hata huyo mrongo pia hakuna aliyekuja kufanya nini? Kumpa habari, la mkweli la mrongo. Na yeye hajui kwamba Shaabani imekamilika 30 haijakamilika. Mtu kama huyu Ramadhani yake atajitahidi. Ikiwa amefunga siku ambazo ni Ramadhani ni sawa. Ikiwa amefunga siku ambazo sio Ramadhani, itakuwa amepata somo ya sunna. Kwa mfano, mtu amefungwa jela, amefungwa mahali jela, hakuna mtu mwingine, Wala hakuna habari inayotoka nje kuingia ndani. Amefungiwa mahali, haoni jua, haoni mwezi. Mtu kama huyu atajuaje kwamba Ramadhani imeingia? Haoni jua, haoni mwezi, hakuna anayekuja kumpa habari, awe ni mkweli awe ni mrongo. Atajuaje kama Ramadhani imeingia? Huyu atabakia kwa kujitahidi tu. Sasa atajitahidi, mimi wakati nikifungwa hapa jela ule mwezi ulikuwa ushakamilika. Napiga ni mfano, amefungwa ni Shaabani, mwezi ulikuwa umekamilika na umeanza kupungua pungua, yani na maana ni kati ya 16, 17 huko 18. Kujitahidi kwake atahesabu, mimi hapa jela nina siku ngapi? Mimi hapa jela nina siku 15. Kisha ataangalia na kujitahidi ile wakati mimi kifungwa labda mwezi ulikuwa mahali fulani, kisha atahesabu, tujalie kwa hivyo ilikuwa ile ni Shaabani 17, atahesabu yaonekana Ramadhani ishafanya nini, ishaingia. Amejitahidi kwa mahesabu tu yeye mwenyewe, atafunga. Ikiwa zile siku anazozifunga zimepata kweli ni Ramadhani, somo yake imepita. Ikiwa zimeswadifu zile siku alizofunga ilikuwa Ramadhani bado, ataandikiwa kwa ni somo ya nini? Ya sunna. Ikiwa kuna siku ambazo kwamba zimempitikia amekula, hakujua kwamba ni Ramadhani, atasameheka kwa sababu amedangamanikiwa, lakini baada ya Ramadhani atafanya nini? Atazilipa. Maelezo yangu ameeleka vizuri Yusuf, umenielewa au waniangalia tu? Unielewa vizuri? Kuna mtu pengine kuna kitu hajakielewa, kama kuna swali, kuna mtu hajaelewa kitu. Ali, ha? Nukta ya tatu, bithubutihi fi haqqi man lam yara biadli shahada, kwa kuthubutu mwezi wa Ramadhani fi haqqi man lam yara, katika haki ya yule ambaye hakuona mwezi, ikiwa amepewa habari na biadli shahadati. Tumefahamiana? Mtu ambaye hakuona mwezi, kwa mfano kadhi, yeye hakuona mwezi, lakini amekuja akapewa habari na mtu ambaye ni adli shahada, na ikathubutu kwake kwamba mwezi umefanya nini, umeonekana, kwa sababu alimpa habari mtu mkweli, italazimu mtu kama yule afunge. Kwa mfano kama sisi hapa, si sote tunauona mwezi, lakini kuna watu ambao huenda kwa kadhi wakathibitisha kwamba wao wamefanya nini, wameuona mwezi. Kwa hivyo ule mwezi tuufunga kwa sababu ni umethubutu kwa mtu ambaye ameuona na akatoa habari na tumemwamini katika habari kama ile. Kwa mfano kadhi tumwamini, kitoka habari watu wafanya nini? Ufunga mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo Ramadhani ya kesho kutwa hii inayokuja, sote tutakaofunga, ima tutaofunga tumeuona au tutafunga kwa kuwa tumepewa habari. Na atakayetoa habari imma ni adli shahada mawthuqin bihi au ni ghairi mawthuqin bihi. Ikiwa ni mawthuqin bihi lazima tufunge, sawa, tuwe tumwamini au hatumwamini. Ikiwa ni ghairu mawthuqin bihi si lazima kufunga. Ama kujitahidi, inshallah hatutojitahidi, inshallah hatutojitahidi. Ima tutakamilisha Shaabani siku 30, au kama hatukamilisha tutafunga. Kwa nini? Kwa kuona au kwa kupewa habari. Mambo ya kufungwa majela tena hayo uweze kufanya mahesabu, inshallah huko Mwenyezi Mungu atatuepusha, tutafika huko. Naam, sawa.
Hiyo ambao wanasema mtu akiona lazima apishwe, je, iko katika dini ama ni mambo yote watu wanasema
Mtu akiuona lazima aapishwe?
waaminiwe yani?
Hakuna. Sijaiona mahali kwamba mtu akiuona mwezi wa Ramadhani ni lazima afanye nini? Aapishwe. Kwa sababu wakati wa Mtume alipokuja ule mbedui kumwambia nimeuona mwezi, Mtume hakumwapisha. Mtume alimuuliza, atashhadu an la ilaha illa Allah Wa anna Muhammadan rasulullah. Yule akamwambia Mtume, naam, nashuhudia. Mtume akamwambia Bilal, tangaza kwa mwezi umeonekana. Hakuna riwaya kwamba Mtume alifanya nini, alimwapisha. Kikubwa ambacho Mtume alizingatia, alimuuliza atashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Aliposema naam, Mtume akamwambia Bilal, tangaza. Haya mambo ya kuapishana yamekuja katika zama hizi ambazo barongo wamekuwa wengi kiasi cha kwamba hao kina adli riwaya hawajulikani kina nani hivi sasa, lakini hakuna. Tufahamishana, mambo ya kuapishana ni mambo mengine, mambo ya kuapishana kwenye mwezi hakuna. Lakini sasa warongo wamekuwa wengi, na katika maajabu sasa hao warongo wamfika daraja mpaka kuwapa pia hawaogopi tena. Hakuna kitu kinachosumbua umma hivi sasa kama mwezi wa Ramadhani na mwezi wa Eid. Na mwezi wa Ramadhani hata si tatizo, mwezi wa Eid ndilo tatizo kubwa. Na nyinyi Ramadhani kesho yaja, kesho Ramadhani. Muona Ramadhani kuingia? Hakuna dhiki. Hamtowasikia mawahabi kupiga. Lakini ikifika kuonekana sasa ni Eid sasa, mtaona maklipu yatangazwa, watu wameshikishwa misahafu, wallahi billahi watallahi, mimi nimeuona kwa macho yangu mwenyewe. Mwingine wallahi. Fiqhi gani inayosema kwamba watu waapishwa katika kuona mwezi wa Ramadhani? Lakini mawahabi ndio tabia. Mawahabi, uwahabi ni dhehebu baya sana, na hamwezi mkajua nyinyi, lakini ni dhehebu baya sana, ni dhehebu la kugawanya umma, na wamefaulu katika hilo. Wamefaulu katika hilo. Kwa hiyo tusitoke katika fiqhi zetu, kwa sababu kuwazungumza mawahabi ni ugonjwa Mwenyezi Mungu ameuleta zaidi ya ukimwi, basi tutauvumilia hivyo hivyo, wala hakuna dawa. Angalau ukimwi ukaenda dukani, ukaenda hospitali, kuna dawa zile za RV zile, si ndio? Angalau utaongeza masiku, utaendelea kuishi kidogo, lakini uwahabi ni ukimwi ambao hauna dawa. Kisha kuingia wewe ni ukohoe na ukauke mpaka uziko kama robo kilo, basi wallahu almustaan, tutasubiri kwa hilo, tufahamiana. Uwahabi ni ukimwi, uwahabi, na mimi nazungumza na rekodi hapa. Uwahabi ni ukimwi, uwahabi ni kansa. Tufahamiana. Uwahabi nini? Kansa. Ukiingia mahali hunyafua polepole. Nyinyi wengi vijana wa juzi, lakini sisi ndio tuliokulia hii Mombasa, tukaiona Mombasa ilikuwa namna gani Ramadhani ikiingia, namna raha ilivyokuwa. Wakati sisi ni wadogo umri huu. Ramadhani ikiingia, Eid ikiingia, kwa pigwa mizinga Mkomani hapa, mizinga yapigwa, watu wajua kesho tutafunga, tukirukaruka, sauti ilikuwa nini? Moja. Si kwamba Mawahabi ilikuwa hawako, lakini ilikuwa hawana nguvu. Ikifika Eid, kila ukiuangalia mtaa wameona kila mtu amvikula raha, watu watembea na kufanya na Eid mbaraka tu. Dhahir yote yampotea hayo. Ikifika siku ya Eid, wale wakija nyumba hii wataka Eid mbaraka, mwambiwa Eid yetu ni kesho. Si ndio fanyikayo siku hizi haya? Basi wallahu almusta'an. Kwa hivyo umoja ulikuweko, raha ilikuweko, lakini yote yamepotea. Na kilichopoteza yote hayo ni maradhi gani? Uwahabi, ambao tumesema uwahabi ni kama nini? Ni kama kansa au ni kama ukimwi. Jambia niulize, tungi tusome taalimu.
Swali langu ni kwamba mfano hapa kadhi wetu hapa Mombasa ambaye ni wale ambao mwezi wao kwa mfano husikilizia Saudia, akiambao huko umetoka basi na yeye hufuata huko. Sasa je, yeye akitutangazia sisi kwamba mwezi umeonekana, na sisi itikadi yetu kwa mfano leo tuhesabu ni mwezi 28, wao kule umetoka kwa 29, je, tunaweza tukamfuata ama tutamkhalifu?
Kwanza tatizo hilo laja. Swali lako ni zuri. Tatizo la hilo liko nini? Liko njiani laja, na hatujui kama litaanza mwaka huu au kama ni mwaka ujao, hatujui.
Manake kadhi tuliye naye asharitaya. Huyo kadhi ambaye tuko naye ashafanya nini? Ameritaya tayari. Kwa hivyo hivi kuna interview za makadhi zaendelea na yaelekea yenye nguvu, yaelekea kwamba kadhi anayekuja ni Msomali Wahabi. Hiyo ndivyo inavyoelekea, tufahamiana. Na kwa sababu serikali Wasomali wameishika na wana vyeo, kuna uwezekano mkubwa 90% kuna uwezekano huyo kadhi wa Kiwahabi Msomali akachukua. Kwa hivyo hilo nalolizungumza ni tatizo liko nini? Liko njiani laja. Sasa likija hili tatizo tufanya nini? Sisi madhhabi yetu ni madhhabi ya Imamu Shafi'i, na madhhabi ya Imamu Shafi'i tuamini ya kwamba kuna ikhtilafu al-matali'. Ikhtilafu al-matali' tuamini kwamba Saudia wao kijiografia wako juu, sisi Afrika Mashariki jiografia tuko chini, na aliyoko juu mara nyingi mwezi huona mbele yeye kuliko aliyoko chini. Sinyi mwasoma kwamba hii dunia ni kurawiyatu shakli, ni kama sampuli ya mpira, sabihatun fil fadha. Si mwasoma hivyo katika jiografia kwamba ni kurawiyatu shakli, ni duara hivi laogelea katika anga. Sasa si kwamba nchi zote ziko mahali pamoja, kama ambavyo hii dunia ni kurawiyatu shakli, basi na hizi nchi ziko namna hiyo hiyo. Wewe yule mpira ulivyo ule, kuna wengine wako juu, wengine wako chini, wengine wako huko, wengine wako huko, wengine wako... Tumefahamiana, ndio dunia hiyo. Sasa desturi aliyoko juu mpira ni huu, aliyoko huku juu jua huona, jua huliona mbele zaidi, mwezi huona, tofahamiana. Aliyoko huku chini yeye si kuona kwake ni mpaka lile jua likizunguka ndio lifike pale mahali ambapo ni yeye atafanya nini, ataliona. Kwa hivyo sisi tuamini mambo ya ikhtilafu al-matali. Kwa ajili hivyo huyu kadhi anayeingia akitutangazia mwezi wakati ambao sisi twaona ya kuwa yuwatupeleka kwengine, tunayo haki ya kumkhalifu bila ya mushkili wote, na ndilo litakalofanyika, ndilo litakalofanyika. Ikiwa atalazimisha kutufungisha na Saudia au kutufunguza na Saudia, kama ambavyo wao mawahabi walikuwa wakimkhalifu huyu kadhi kwa kuchunga matlai ya huku, si ndio hivyo? Sijui kama itakuwa ni dhambi sisi tukimkhalifu huyo kadhi wahabi anayekuja kwa kuchunga sisi matlai, itakuwa ni dhambi. Kwa hivyo akitufungisha na Saudia tutamkhalifu, kwa sababu matlai yetu ya huku Afrika Mashariki, matlai yetu nani? Ni mamoja. Mwezi ukionekana Tanzania, ukionekana Uganda, ukionekana Zanzibar, hizi zote sisi tuko kwenye matlai moja, Somalia na baadhi ya miji mingine ikionekana, kwa sababu sisi sote tuko maeneo mamoja, tuna haki ya kufunga. Lakini kama mwezi utakaoletwa utaletwa na TV au utaletwa na dishi, maana yake wewe una dishi sasa, ukiangalia hivyo watu tarehe kesho Ramadhani, tutakhalifu kama vile ambavyo wao walikuwa wakifanya nini, wakikhalifu. Na hatukhalifu kwa sababu ni ushindani, hatukhalifu kwa sababu twalipizana, tutakhalifu kwa sababu tuamini sisi ni madhhabi ya Shafiia na twafunga twafungua kwa kufuata nini? Matalia. Na sizungumzi mimi kwa kuwa niko hapa Swalihina, ndiyo msimamo wa ahlu tariqa wote. Tumefahamiana? Wallahu aalam. Fi tumemaliza. Jaluo, swali lako la mwisho. Nani? Hassan Najib. Pole.
Ustadhi, katika hao waliofungia nyota Oktoba hao, sasa tukati wote ni waaminifu, yani waaminifu wawili tuwaamini, na mmoja akasema imeonekana, mwingine fanyaje?
Ikiwa umeamini utafunga. Ukiamini utafunga.
Sote.
Masala ya swaumu, anayekupa habari, ukiamini kwamba huyu anaosema ni kweli, utafunga. Sasa watu wametofautiana, wengine wanasema umeonekana, wengine wanasema haukuonekana, na wote ni waaminifu. Wewe sasa imani yako Moyo wako utakupeleka wapi? Moyo ukikupeleka kwamba umeonekana utafunga. Subhanakallahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Wakati umekwisha.